Habari watazamaji, mimi ni Dr. Rivati Ramaswami kutoka hospitali ya Apollo, Secunderabad. Hebu tuzungumzie kuhusu uvimbe wa ovari. Uvimbe maji wa ovari ni nini? Uvimbe maji wowote ni mfuko mdogo au puto lenye maji ndani, na uvimbe wa ovari unaweza kuwa ndani ya ovari au pembeni mwa ovari. Cysts zote za ovari sio hatari. Wengi wao ni rahisi na huondoka wenyewe bila matibabu. Hizi zinaitwa uvimbe wa kazi, na tunachotakiwa kufanya ni kurudia kipimo cha ultrasound mwezi mmoja au miwili baada ya kugundua uvimbe huo. Cha kushangaza, wengi wao huondoka wenyewe. Lakini kama hawaondoki na kama wanakuwa zaidi ya sentimita 5, basi tunachunguza yaliyomo ndani ya uvimbe huo. Tunaifanyaje? Tunafanya ultrasound, tunaangalia kama yaliyomo ni kama maji, kama ni mazito zaidi, au kama kuna vitu vingine kama mafuta au wakati mwingine kucha, nywele. Hizo zinaitwa uvimbe wa dermoid. Wakati mwingine unakuta kuna kitu kizito na chenye rangi ya chokoleti ndani, na utambuzi unaweza kuwa uvimbe wa endometriotic. Wakati mwingine muundo wa uvimbe unakuwa umevurugika. Ndani yake kunaweza kuwa na sehemu kadhaa. Unene wa hizo sehemu hupimwa, kama ni sehemu nyembamba au nzito ambazo zinagawanya uvimbe kuwa sehemu ndogo ndogo nyingi, na wakati mwingine unakuta kuna vitu vigumu ndani ya uvimbe. Haya yote hutusaidia kujua kama ni uvimbe rahisi, uvimbe wa serous, uvimbe wa mucinous, uvimbe wa dermoid, uvimbe wa endometriotic au uvimbe wa saratani. Kulingana na hayo, tunatibu, na kama ni uvimbe rahisi, tunachotakiwa kufanya ni kuondoa uvimbe pekee na kuacha ovari ibaki salama. Ovari ni muhimu sana kwa mwanamke. Kama ni uvimbe wa dermoid, tunatoa uvimbe huo, tunaweka kwenye mfuko maalum na kuhakikisha kwamba yaliyomo ndani ya uvimbe hayamwagiki ndani ya tumbo, kwa sababu yaliyomo yanaweza kusababisha muwasho, na tunatakiwa kutoa mfuko huo nje ukiwa haujapasuka. Kwa uvimbe wa endometriotic, tunahitaji kufanya uchunguzi zaidi ili kujua zaidi. Kama kuna endometriosis zaidi inayohusisha utumbo, njia ya mkojo, ukuta wa tumbo, basi tunapanga upasuaji kulingana na hali hiyo. Kama ni uvimbe wa saratani, ndiyo, tunahitaji kufanya uchunguzi zaidi ili kujua njia sahihi ya upasuaji, kama upasuaji unaweza kufanyika au kama tiba ya kemikali inahitajika kutolewa. Kwa hiyo, kimsingi, ukiwa na uvimbe, usiogope. Mara nyingi hazihitaji matibabu na zinapotea zenyewe. Baadhi zinahitaji matibabu, lakini ondoa uvimbe na uache ovari ibaki. Unahitaji kufuatilia na daktari wako mara kwa mara. Kimsingi, usiogope, usiondoe ovari bila sababu na panga upasuaji kwa njia sahihi. Asanteni marafiki.